Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Juzi tulielezea dua ile tuendelea nayo na ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaeleza umuhimu wa kusamehewa dhambi jiddi wa hazli, dhambi za kufanya kwa kusudi na dhambi za dhihaka. Wa khati'ati wa amdi ni maana mamoya, hii ni makusudiwa nena hupendeza Kiarabu, zingine ukinena neno hili unanena neno hili. Khatia ni makosa. Hiyo Kiarabu kwa kuwa lugha pana, kuna sisi hunena kila kosa huliita kosa, lakini Waarabu kila neno ni kosa fulani. Akitaka kunena khati'ati wa amdi, kuna kosa la kukusudia na kosa ambalo hukukusudia, lakini ni kosa. Kwa hiyo wamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mimi nakubali kuna makosa nimeyakusudia, nisamehe, na kuna makosa siku ya kusudia, nimepitikiwa, nimeghafilika, nimesahau, nisamehe. Sasa tutapata funzo, ikiwa wewe kweli utaomba msamaha kwa kosa usolikusudia, kweli utakubali kufanya kosa la kukusudia? Ikiwa wewe lile kosa ambalo hukukusudia la kuchoma, kweli utaweza kukusudia kosa? Angalia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna gani tuwe na hamu ya kusamehewa makosa. Lakini leo masikitiko kwamba kuna watu hukusudia kupanga makosa hawajali, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye atutia hamu, jamanini, tukieni kufanya makosa hata kama si kwa kukusudia, na unapofanya kosa hata kama hukukusudia omba msamaha. Vipi leo wengi wetu waogopa kuomba msamaha kwa makosa alo ya kusudia? Kwa hiyo saa ingine sisi hufanya mambo sivyo itakiwavyo, au kwa lugha fasaha twaiteza shere. Unajua kuiteza shere? Kuiteza shere, mtu kuiteza sherehe mwenyewe. Mtu kawaida kwa lugha ya siku hizi huitwa kumuenjoy. Mtu huenjoiwa lakini hajienjoy mwenyewe. Sisi tumekuwa hujienjoy sisi wenyewe. Utakuta mfano ni wapi haswa nyinyi sisi wanaume tukaenda makaburini, mwambia mtu utembee, mwambie kaburi hilo usilikanyage. Na ule mtu lao mtu amesimama yule kaburi, subhanallah, ya astaghfirullah, aona amefanya kosa kubwa kusimama yula kaburi na alikuwa hajui, lakini yeye huogopa kukanyaga kaburi kwamba lina mtu, yeye humkanyaga mtu huko hai. Huku sikuiteza shere. Yani huku hii sisi kikwetu kiamu hunena ni udashere. Yani wewe waogopa kulipanda kaburi, kulikanyaga kaburi kwa ajili, ukiuliza kwa nini ukaoje, mbona hapa umetembea? Hapa kuna kaburi. Kwa nini hili likaitwa kaburi? Kuna mtu ndani. Sasa kukiwa na mtu ndani, wewe utakanyaga vipi? Wewe humkanyaga uko hai. Una wangapi wako hai umewakanyaga wewe? Ati waogopa kukanyaga mtanga, hukumkanyaga yeye, lakini ule mtanga tini yake kuna mtu. Na pangine ule mtu amezikwa hapa, wewe umekanyaga hapa, lakini ile space yote imefurishwa furishwa au ina alama kuonesha ni hapa paka hapa, hata upande ule wewe huchakuudara. Kama una mtu zingine hawezi kutembea, lakini kuna kaburi akaruka. Sasa huyu aloruka kuogopa kulikanyaga kaburi, henda akamkanyaga alokuwa hai. Astahikio kutokanyagwa ni upi? Ule alokuwa hai. Sasa kweli wewe waogopa kukanyaga kaburi au wateza shere watu tu kuonesha uheshimu mno makaburi? Wewe uheshimu makaburi, huheshimu walio hai? Wangapi waliokuwa hai wewe wawasengenya? Wangapi waliokuwa hai wewe wanyanyasa?
Wangapi waliokuwa hai wawapokonya haki zao? Wangapi waliokuwa hai wawavundia heshima zao? Waheshimu kaburi, ule kuisha lake ni uzuri, yapendeza, lakini kuzuri zaidi muheshimu aliokuwa hai, ndio akifa na upate kumuheshimu, umalizie heshima. Wewe hukumuheshimu uko hai, hati sasa waliheshimu kaburi. Subhanallah. Sasa kuna watu huiteza shere katika mambo, yeye huomba Mungu, ya Rabbi nisamehe sikuyua, lakini una madhambi hayayuao na haombi msamaha. Haitakiwi. Omba msamaha kwa hakika, kwa dhati yako, ya Rabbi, kuna makosa mimi nimeyapitikiwa siyayui, au nimeyafanya na yayua makosa, lakini nimefanya kwa kutoyua, nimefanya kwa kutokusudia. Ya Rabbi, nakuomba unisamehe. Wallahi, ukiwa na tabia hii ya kuomba msamaha kwa makosa ambayo hukuyakusudia, haikubaliki kiakili kuwa wewe utabaki usiombe msamaha kwa makosa uliyokusudia. Kiwa Mtume swalla sallam hana makosa, lakini atufunda sisi, ye huomba nisamehe makosa niloyakusudia na makosa ambao sikuyakusudia. Je, mimi na wewe? Pangine tukijiuliza, hakuna kabisa kosa ambalo hatukulikusudia. Kila kosa ulikusudia swa, na baada ya kukusudia si uchache tukalifurahikia, na hii ni maradhi makubwa zaidi. Wajua kuna mambo mengine hushinda kufanya kosa. Kuna makosa mengine dhambi zake ni makubwa kuliko kule kufanya makosa. Mimi nitawapa mfano wa vitu vitatu ndio mtaelewa. Mmoja amefanya makosa tu, fanya makosa ni binadamu, kullu ibn adama khata, mekosea. Mwingine hakufanya makosa, lakini amesikitika sana kutofanya makosa. Yaani yeye huzuni yake hana raha. Ah, wallahi hasidi ule nini, nilikuwa nina toto mmeagana nalo amenivundia bwana. Ha, shukuru Mungu, nilikuwa nina dili hilo la mamilioni, ngekuwa umaskini kwa heri, lakini hasidi ule amekwenda kuitoa linki, shukuru Mungu. Sasa yeye husikitika hakufanya madhambi. Tumemfahamu wa pili. Watatu, wote na mimi nikitaka mwanamke yote sikosi bwana. Mimi wachana na mimi. Huifakhirisha kwa amefanya dhambi. Ah, mimi watu wa Mombasa walele, mi huwazanya, huwapika kiwapakua, huwazungua kama chapati. Wale walele wale wataniweza mimi? Kiambiwa someni hawataki. Ha? Yaani wewe umefanya dhambi kisha washerekea kuwa umefanya dhambi. Huyu asherekea dhambi, dhambi ile kusherekea ni dhambi kubwa kuliko kufanya. Na huyu anayesikitika kuwa na kujuta kuwa hakufanya dhambi ni dhambi kubwa kuliko kufanya. Yataka wewe umefanya dhambi umtake msamaha Mwenyezi Mungu, ujute, ulie. Umekosa kufanya dhambi, ufurahi kuwa alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenitungatunga, sikuifanya hii ni dhambi. Ya Rabbi ni hifadhi, kila nikitaka fanya makosa nijalie kinga katika mimi na baina ya makosa. Wala usifanye kisha ukaenda ukasherekea, usifanye kisha ukaenda ukazungumzia, ah, mimi zamani bwana vuta, lakini sikuvuta bangi kama sasa. Yaani kwenda kuelezea hata kama umevuta basi Mungu amekustiri, uenda kuifedhesha mwenyewe, haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, alituambia kullu nasi muafa, kullu nasi muafa illa almujahirun, watu wote husamehewa, kila afanyao madhambi husamehewa, ila wale wenye kudhihirisha. Ule afanyao madhambi wazi wazi, mtanaa kweupe, huyu hasamehewi. Hai. Mtume swalla sallam akayafunua zaidi, akanena kuna watu hawafanyi waziwazi, lakini kama walofanya waziwazi. Wa minal mujahara, akasema huhesabiwa mtu amefanya waziwazi ni mtu afanye dhambi usiku, waqad bata satarahu Allah, akalala Mungu amemsitiri, fayusbiha Fayufdhiha nafsa, asubuhi akiamka aifedheheshe mwenyewe. Ah, yana nilipata zare baba, na ile kilo ilikuwa ya nguvu, alitia akili ule mwanamke. La haula wala quwata illa billah. Wewe umefanya kwa siri, wewe umefanya, Mungu amekustiri, si ujanja wako. Ule anayefedheheka si ujinga wake, ni mtihani Mungu amekupa. Na wewe ulositirika si uwerevu wako, bado Mungu amekustiri kuangalia. Utataka toba, utataka msamaha. Sasa ukienda ukizungumzia madhambi ulioyafanya, wewe ni katika mujahirun, wewe ni katika wale wanaofanya madhambi wazi wazi. Hata kama umefanya huko tokomeoni, maadamu umekuya kunena, tutakuhesabu kama umefanya hapa nde ya round, kwenye round about. Haitakiwi kabisa, haitakiwi. Dhambi Mungu amekupa mtihani ukafanya dhambi, jisitiri, utake toba, usijiaziri ukaifakhirisha. Haitakiwi mtu ajiaziri kwa dhambi. Ndio mimi nanena Uislamu hufai kwenda hata kwa shekhe. Shekhe, mimi zamani nikinwa sana tembo, mfanye nini? Shekhe, mtu alokuwa akinwa tembo siitai wewe, toba yake huwa niye. Mtu alikuwa kizini, toba yake niye. Mtu alikuwa kila riba, toba yake sio shekhe mimi. Tena wengine wasipokuwa na adabu, maana shati nene namna hii, ustadh, babangu alikuwa mlevi mno, haula wala hawana adabu, kisha hana adabu huyo, yeye wewe ukamfedhehi babako, hana adabu. Kama mmetukana na iwe yeo mmetukana mtu wewe kwa aye nene babangu nena mtu ikiwa kuna mzee amefanya dhambi kadhaa, lakini mtu haoni haya kunena babangu au kunena mzazi wangu wa kike. Wengine huyo akakuuliza hasa bana, nimemfumani mamangu na mwanamume, lazima mimi nimtui tena mama kama la haula wala quwata. Hili neno ulolinena wewe ni kubwa kuliko kitendo alokifanya mama. Kwa hiyo Uislamu hakuna kutaya makosa. Uislamu iko kuulizia kosa toba yake nini. Lakini kuna na mimi zamani nilikifanya kaunti mmejepa mno. Usiazirishe, hakuna kuiazirisha. We kwa Mungu nenda mlilie. Asa Mungu huna haja kumwelezea, lakini elezea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, kadhaa na kadhaa na kadhaa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atufutie dhambi zetu, atustirie aibu yetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salah. Ustadh ndo swalisha.